Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na wana Kenya haswa ma youth wanajua sana kutumia internet, and that's why kila pahali sisi tuna trend kuwa namba moja. Kwa hivi sasa this year tumekuwa namba moja kutrend kwa kutumia internet vizuri, haijalishi ni kwa njia ya positive ama negative. So tumetrend zaidi, na ndiposa muamini mambo yamekuwa mabaya. Kuna hii vita ya kati ya Kenya na Tanzania, vita vya maneno hapa na pale, na Wakenya haswa vijana wameenda wakahack Twitter. Hebu imagine X Twitter, hebu imagine mtandao wa Twitter wa polisi wa Tanzania, na si kuhack peke yake, wakaingia ndani na kuweza kuandika ya kwamba president ama kutangaza President Samia Suluhu ameaga dunia na kuleta confusion mpaka wale wa Tanzania kuanza kulia na kuomboleza. Hebu sikiza hii video kwanza.
The kind of hearts that Kenyans have. When I think of the fact that at one point I was saying that Kenyans are humble people, and Kenyans were like, Tabang, you don't know us. We are not humble. How on earth will Kenyans hack the Tanzanian police X account? And they will not only hack the account, they will go there and say, the Tanzanian president is no more. That is the height of, I don't know. Kenyan Gen Zs, how far can you go again? Kenyans are not scared of anybody. Kenyans are not scared of anyone. Nothing moves Kenyans. If you don't want to respect them, you don't want to show them love, you don't want to, you better say shh. Because if you want to, what? That is Tanzanian police accounts. The fear is not even there. The fear is not there. Kenyans. Kenyans. Who are my favorite? Kenyans. Who are my everything? Kenyans. Who is my everything? Kenya. It's Kenya. Because, no, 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 don't fight Kenya. Don't fight Kenya. You will not win. Don't try fighting Kenya. Kenya, don't fight them. No, those ones. No. Woo! My faves for life. Are we not besties? We are besties. We
Kenya kutrend ni kawaida. Ndio hiyo finance bill walitrend, mambo na kuweka rais kwa sanduku wakatrend nayo. Wamechapa juzi rais na kiatu, wametrend Afrika na dunia mzima, wametrendisha president. Hebu imagine mpaka akapatiwa na kuwa namba 2 corrupt person in the world, na wa kwanza akiwa Assad, rais aliyekuwa waziri alitolewa. So ni kumaanisha rais wetu amewekwa namba 1, hebu imagine dunia mzima kuwa corrupt. So nataka tusikie Pastor Ng'ang'a kama maybe alifurahia ama pia aliona hao Matanzania waache kucheza na Kenya. Sikiza hii video kwanza.
Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
Haya, huyo ni Pastor Ng'ang'a ametutetea pale kama Wakenya. Na wengi sasa wanauliza, je, rais wetu William Samoei Ruto anasema nini akiulizwa? Hebu sikiza hii video ya president wetu William Samoei Ruto kikasongo, yani amecheza kama kikasongo. Niambie kama ameongea ukweli ama sisi ni wapole, sisi ni nchi ambayo ni nzuri kabisa, sisi hatunanga vurugu. Ametutetea pia kwa njia nzuri sana. Sikiza hii video.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation.
Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.
Kweli kabisa, Kenya imegonga vyombo vya habari dunia nzima. Kuwa na corrupt president dunia nzima, hiyo ni kitu ingine ya maajabu. Based government, broad based government ambapo hatujui nani mpinzani, nani yako wapi, nani yako kwa serikali, mambo kuelewa ieleweki. Tukachapa na Adani, Adani ikavuka hata ikazungumziwa mpaka Amerika. Tumechapa president na kiatu. Tumefika pahali, yani Kenya imefika pahali ya kwamba wanaweka mpaka rais wao kwa sanduku. Hiyo ndio mambo ambayo tuna trend kweli. So mi naweza sema bado kuna room ya kusoma. Kama hizo ni maneno negative ambazo tunafaa kusoma, tunafaa kurekebisha. Tarekebisha rais wetu pale juu wakitumia uongozi wao vizuri. Na wengine wanauliza, je, Watanzania nao wakiulizwa wanasema nini?
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
You Kenyans, you'll be in bad situation. Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo. Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe. Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever respect. Put some respect to our government. Put some respect to our country. This is Tanzania. We know how to handle our stuff. Baba wa taifa alitutengenezea misingi ya kusolve matatizo yetu sisi wenyewe. We know how to handle our problems. Ulishasikia siku Tanzania tumerushiana mabomu? Ulishasikia siku Tanzania tumeuana? Because we know how to handle our problem. Sisi tulilelewa kimaadili, sio kama nyinyi wa Kenya. Mnafungua midomo yenu ovyo ovyo tu. Put some respect to our countries. And this is DC Mwijaku. This is last warning. Mimi nikisema hakuna mtu kuongea. Fanyeni shughuli zingine. Final. Don't give us advice. Naona you open your mouth, blah, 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 blah. This last warning. Don't ever, don't ever mention our president there. Don't ever. Don't ever, and don't test us. We know how to handle our problem. If you touch us,
Na mimi nataka niongelee Mama Suluhu Hassan. Niliambia Mama Suluhu Hassan jana na bado namwambia Kenya wachana nayo. Unaona, uliguza tu kidogo poto ya maaskari huko Tanzania imehakiwa. Sisi niliambia Mama Suluhu Hassan jana hapa, mtu wa standard 2 ni university material hapa Kenya. Na wewe Mama Suluhu Hassan ukikuja hapa tutakupea mwalimu uende ufundishe PP1. Uende ufundishe watoto wa PP1. Wewe hata kizungu haujui. Tangu lini Mama Suluhu umeongea kizungu? Namba 2, Mama Suluhu Hassan, ulisema ya kwamba Wakenya wamekuja kwako kuharibu uchumi kwa sababu hapa Kenya imetulemea. Viwete wangapi wako hii town wanatoka Tanzania wanaombaomba hapa? Na tunajua, si hata hatujui, wanavuka boda wanaingia hapa town wanakaa. Hata wengine tunawapata hawana miguu, wako na miguu lakini wameficha huku nyuma, kwa sababu Tanzania uchumi ni mbaya.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.